Tukiachana na hiyo ni kwamba akina mama wametakiwa kujitokeza kwa wingi na kuunda vikundi vitakavyonufaika na mgao wa fedha za serikali kwa manufaa yao. Haya ni baada ya uzinduzi wa shirika la jamii la Imarika na Maendeleo uliofanyika huko Bamburi, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa. Mwakilishi mteule wa kaunti ya Mombasa na mwanzilishi wa shirika hilo Milka Ngare amewahakikishia umoja na maendeleo, huku akiwarai wakazi kujiandikisha na kumchagua kama mwakilishi wao wa wadi ya Bamburi kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Mwanahabari wetu Judy Ngongodi na maelezo zaidi.
Badala ya kutegemea fedha za viongozi na ahadi hewa zinazotolewa wakati wa kampeni, wakazi wa wadi ya Bamburi eneo bunge la Kisauni katika kaunti ya Mombasa, hasa akina mama na vijana, wametakiwa kufanya hima na kujiandikisha kwenye makundi ili kupata fedha za miradi ya maendeleo.
Na hii CBO ambao ni chombo ninataka kusaidia wamama wangu wa Bamburi na wababa na vijana. Hii CBO nimewafungulia nyinyi. CBO hii itatuletea watu watakuwa wanatia ndani kuanzia leo. Watakuwa wanatia kwenye kikapu kuanzia leo. Na hiyo pesa tutakaa na kamati, tunaenda kuchagua kamati nyingi. Saa hii tuko na kamati interim, yani wale ambao wanashikilia, wale wenye walisimama hapa mbele. Tukishapata fedha ya kutosha katika hicho kikapu, katika hiyo akaunti yetu, chairperson atasimama ataongea. Tutaitana wale ma chair ladies wote.
Kulingana na Mama Milka Ngare, mwakilishi mteule wa kaunti ya Mombasa, amewahakikishia wakazi na wale waliojiandikisha kwenye shirika hilo la Imarika na Maendeleo kuwa mfuko huo kutokana na bidii na ushirikiano baina yao.
Tulikuwa tunataka kuangalia ni akina nani wako serious, ambao kweli wanataka maendeleo. Ndio maana tulisema kila chama warejeste katika hii Imarika na Maendeleo Bamburi CBO, na chair lady atasema ni akina nani wamerejesta. Hatujafunga mlango. Ninajua hapa kuna vyama wenye walikuja bado hatujafunga mlango. Mimi ninataka vyama vyangu vyote, wamama wangu wote na youth waingie, tuendeleze na tuboreshe Bamburi na maisha yenu itabadilika. Kwa hivyo akiba yetu leo hazina ya kesho. Tuendelee kutia, tutaendelea kutia, kikapu yetu itajaa hivi karibuni, kwa sababu mimi ni mama mwenye bidii. Nimewaambia hakuna mlango sitabisha, lakini leo tunaanza kutia, tutaweka.
Wakati huo huo, Mama Milka amezungumzia azma yake ya uongozi na kuwaomba wananchi kumuunga mkono ili kuwaletea maendeleo zaidi hapo mwakani.
Mimi kwa unyenyekevu ninataka kurudia yale mambo yenye Mama Sheila alisema. Tujisajili katika chama cha ODM, kwa sababu hiyo ndio itakuwa vehicle yangu. Hicho ndicho chama nitasimama nacho kama Mama Milka Kadzo. Tujirejeste ili wakati wa nomination musimame nyuma yangu mupige kura mara pap pap, nishaingia county assembly. Si unajua Mombasa hapa ukipata kiti cha ODM, ukipata nomination ushavuka. Sasa lazima muwe wanachama wa ODM tafadhali. Msitoke pale kwa ile meza kabla hamjapeana namba, jina na ID number na telephone number.
Mwakilishi wa kina mama wa kaunti ya Mombasa, Asha Mohamed, ametoa mchango wa 100,000 huku shirika hilo likiwa na akiba ya 50,000 kwenye akaunti yake. Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Judy Ngongodi.